Shuka ufute gari.
Kanyaga tires. Chuma chake. Ah, bro, kweli hamna.
Hiyo haina.
Unaweza kufunga kwenye
Kwenye nini pale?
Funga hapo kuna chuma.
Kwenye difu.
Ah, hapa kuna nini?
Au kwenye chesi siku juu.
Au hapa.
Hata hapo kwenye spring unajua vinatoboa. Hapo haizi katika hapo.
Hapo.
Ngoja. Funge tupofunga siku ile kule kwenye ufuti.
Yeah.
Kwenye chesi ya juu.
Kwenye chassis ya.
Umeona hapo? Unganisha na hii sasa.
Sasa naamini nikiweka niweke reverse au niache tu neutral.
Hata kika ni mtu nakuvuta tu.
Ndio.
Nataka ile reverse. Hiyo kwenye gear.
Eh?
Ah, huyu sababu anajiamini sana kwenye Hilux. Mimi naona tumwachie. Hii ngoja niweke neutral.
Ah ah.
Unaweka neutral unaiacha gari. Taacha tu kila kitu. Nagusa simu kwa chini lakini tuangalie. Fanya kila kitu
Acha. Ikiwa kwenye P.
kwenye neutral. Kwenye P. Unataka turudi nyumbani na mchanga.
Ikiwa kwenye mchanga hapo.
Sikia sasa. Yaani proof kwamba Hilux ina nguvu.
Wewe.
Sawa? Kaeni watu wote kwenye gari kuna na wavuta na watu mlikuwa huko ndani navuta wote.
Ah. Anajiamini jamani, vijana wangu.
Haya. Sasa imagine hapo hiyo ni Hilux ya mwaka 2002. Sasa pata picha ya Hilux ya mwaka 2021 itakuwaje? Kaeni ndani humo.
Ndani sawa.
Kaeni. Eh? Kaeni wote. Yaani kuna roho ambayo inaniambia ndio tusiwavute. Sasa pia niangalie nikileta hili itakuwa zimeisha. So, Yep. Unaona petroli zimeisha. Kwa hiyo hapa traction wangu ni ndogo ila let's hope kwamba Hilux. Hilux itakuwa Hilux. Inaonyesha Hilux. Nilikuwa naambia Hilux itakuwa tu. Yeah. Ila sijui ngoja ngapi. It's a gamble is, tuko mjini kwa hamna kinachoharibika. Kama uko tayari.
Oh, Ibra uko tayari huko? Ibra. Uko tayari huko? Poa poa, twende.
I told you so. Asa umesikia? Ameweka reverse ndio?
Ibra weka reverse.
Ameweka reverse.
Yeah, ameweka.
Wakati hapo mkuta yeye anaweka reverse.
Ah, twende. Help yourself.
Anakuja, anakuja, twende, anakuja huyo. Anakuja pulingiana yule, twende. Anakuja. Anakuja. Twende, anakuja, anakuja huyo. Au na umeshuka? Au shuka tu inaonekana nataka kukuta kweli.
Eh. Sasa
Weka neutral.
yake.
Kwa mwanzo. Mwanzo kapaki.
Mwaka deka nani delivers.
Si kipitia hapa mpaka mazima ndo fresh.
Amigero.
Eh? Yaani kipitia yote itakwama. Sisi tupo kazini bro.
Hii haikai hata siku moja hivi.
Oya, fresh. Umeweka neutral.
Hapo nimeiacha.
Neutral.
Hapo iache iende yenyewe.
Nipo Bagamoyo.
Aichomba meno kairusha.
Uongo bigi unatetea wewe sasa.
Oya. Wamwekeni jamaa vya traction vile.
Baba wewe umezimia gari.
Oya, sikia sasa. Umesikia? Mimi hapa natoka, haina shida. Issue ni huyu hapa. Huyo jamaa awekee nani zile. Eh.
Lakini amesogea kidogo.
Eh?
Amesogea kidogo.
Oya. Okay, labda kitu ambacho tumejifunza. Yeah. Sometimes your confidence can betray you. Your confidence can, lakini still kazi ya yani like mimi na confidence. No big deal. Yeah.
Wewe kulipa.
Mimi hapa siwezi kurudi lipa. Sasa nikitoa mchanga hapo naweza nikarudi. Nikitoa mchanga ulio nani uliojikusanya kwenye tairi.
Ngoja.
Toe mbio kishenzi hapo.
Rudi nyuma.
Eh. Alafu njoo huko.
Kulia. Hapo hapo. Oya huyu sana.
Umo umo ulipopita.
Oya huyu asipite mule alipopita mwanzo ujue.
Ah, pita humu
Ngoja ngoja tukamwekea urufu huyu.
Uko unaona? Gari inaweza mbele unakia nini kitu kwenye
Sasa amesema hawezi kukwama. Unamwangalia vibaya au unamjua kabisa.
Ila leo kule inabidi waje.
Sasa sisi tunahusika na magari haya. Haya, mvute hapo mwanangu, hapo naona asitoke. Mvute mwanangu.
Ah, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Noma. Wewe wala watu wameenda kutambika kule.
Huko mbele achana nako, huko hakuna ishi. Kwenye ishi huku nyuma huko.
Yaani hilo mwanangu lazima likae yani.
Unasikia mko? Weka nyuma huko. Ah, weka kwa hivi tembee.
Kwa hivyo ili tembee.
Alikae. Alikae.
Hebu ngojeni, ngojeni, ngojeni.
Kanasia gari kitoka sasa. Alikae.
Hebu ngojeni, ngojeni.
Alikae. Peleka vuta na huku.
Sasa
Toa na huku nyuma huku mchanga kidogo. Toa nyuma huku. Hapo katikati.
au chapa kidogo.
Weka ile hapa hivi. Hapo sawa.
Ngoja tuweke kidogo.
Weka na pale nyuma.
Hivyo hivyo hivyo.
Weke hapo mbele mbele.
Hivi hivi mnapanda.
Haya, sasa wengine tuvute hili.
Huko limekaa huko.
Ah, join basi, join mbele, join. Moja mpe ishara yule bwana kutoka. Moja. Moja.
Mchanga ipige pige. Mchanga ipige pige. Mbona mimi nani?
Oh Bigi. Unaambiaje watu ambao wanatumia vigari vidogo vidogo hivi?
Hivi mwisho.
Eh?
Mwisho wapi? Mwisho Bagamoyo.
Mwisho Bagamoyo.
Bichi usijoge kuingia.
Hicho sijiloge.
Na kibando mwisho. Kwa okay, sasa tukio ambalo tumejifunza leo ni kwamba kama una gari yenye cc 900, 1300 mpaka 1500, wewe ishia kwenye lami. Yaani ukienda off road hakikisha unakuwa na roho mkononi. Otherwise atakuja kukuta mambo kama haya.
Handsome boy wangu vipi sasa?
Atakuja kukuta mambo kama haya. Mwamba aliyetusaidia hapa ametokea minazi. Ya kwa mwanangu nataka shilingi ngapi?
Nyie si wanangu bwana, mnaunga bwana mwanangu.
Wewe sema shilingi ngapi sasa?
Nikwambia bei gani utashindwa mwanangu.
Utashinda.
Utashindwa nikwambia bei gani mimi mwanangu.
Au sio? Basi utaishi hiyo.
Mimi mwanangu. Da, asante sana yeye.
I don't know.
Tupa maji basi.
Kwa anyway, so I hope umejifunza kitu.
Bwana noma huyo.
Eh?
Never never try this at home.
Big, what do you have to say? What do you have to say?
Hivi vigari hivi. Hii kama unataka kununua hii, wewe labda housewife ambao unatoka nyumbani, sokoni, sokoni, umeenda kidogo kumwangalia mume wako kama achipuka kazini, afu urudi nyumbani.
Yeah.
Basi.
Au labda kama ni beki tatu.
Au biki tatu Kariakoo, basi.
Yeah, yaani kama yeah.
Lakini otherwise hamna gari.
Kwa hamna gari.
Hamna gari kabisa.
Lakini kuna Ractis ambazo zina all drive.
Yeah. Sema zinatumia 1NZ hizo.
Yeah. Maybe hiyo ingeweza kufanya vizuri lakini tu bado hatuko nayo leo. Lakini bottom line, I hope mmeona nguvu ya Hilux.
Hilux to the rescue.
Yes, Hilux is the
Imesaidia sana toka ma ni off route hadi leo.
Hiyo iko vizuri. Na imagine nimefanya hivyo nikiwa na tairi ambazo zimeisha, tairi za nyuma. Imagine nilikuwa na BF labda.
Ai, ai, grip.
Wanatembea vizuri tu kabisa kwenye maeneo kama haya. Umeona? So, bottom line guys,
Squeeze.
I hope so guys, bottom line, kama you like what we are doing, yeah? You like the crazy stuff, vitu vya kijinga ambavyo tunavifanya sisi. Ambapo I hope kwamba mnajifunza kitu.
Lazima.
Yeah, kwamba mnajifunza kitu. Kwa sababu kama unaona sisi tumekuwa na Ractis huku, don't you dare. Na sio Ractis tu, gari na apply kwenye magari yote ambayo unakuta mbele, IST, Raum, sijui Spacio.
Special zote.
Zote hizo gari ambazo like, yeah, ambazo zipo kwenye Corolla platform pretty much, don't msifanye nazo hizo mambo.
Corolla platform zote. Yeah.
Mchanga is fucking dangerous. Kwa kama mnapenda what you are doing, and mnataka sisi tuendelee kufanya hivi vitu ambavyo kuna watu wanasema tunavifanya locally, which is yeah. Sisi ni locals, kwa na sisi tunafanya locally.
Exactly.
Yeah, you can check out our content kwenye platform ya Cassandra, download it on Play Store, App Store. Users wa App Store starting from this week na mnaweza mkaanza kuangalia the videos ambazo walikuwa wanazipost. Kwa hiyo yeah, lakini tulikuwa kuna battle kati ya App Store, watu walikuwa yani like the developers walikuwa wanajaribu wanachelewa ku approve the updates, lakini
Yeah, it's going smooth at least.
so far sasa inaenda vizuri. So by the end of this week watu wa iPhone mnaweza mkaendelea ku watch our content by the end of this week, na mnaweza mkaendelea ku enjoy thousands of services ambazo tumeziweka. Mfano sasa hivi unaweza kutaka, mfano labda umeipenda Ractis, alafu unataka kujua how much does it cost kui maintain Ractis. So sasa hivi Cassandra tumeweka hiyo feature special kabisa ambapo ukiingia unaikuta Toyota Ractis, unaangalia bei za spare zake zote pale. Umeona? Exactly. Hapo unaweza kujua kwamba okay, despite labda gari inauzwa milioni 15, je, naweza nikai maintain kununua? Naweza nikaendelea kui maintain ku keep. So hiyo feature ipo kwenye application ya Cassandra sasa hivi, so go check this out. Cheers.
Download Cassandra. Lazima download Cassandra.
Yep, kama una gari lazima download application ya Cassandra.
Muhimu sana. Yeah, if you own a car, if you don't own a car, download Cassandra.
Cheers.
Cars is a must.
Cheers.
Cheers.